Amen.
Ni mwenyeji wa Kyela ila naishi Chunya.
Ndiyo.
Ila huko Chunya naishi, ila kuna changamoto nyingi sana pale nilipojenga.
Mm.
Pana changamoto nyingi sana. Hata hapo juzi wakati nakuja niko kule, lakini nilikuwa nasikia kabisa roho sauti kama inaniambia kwamba uondoke, uondoke. Yaani hali ya mwili naikuta kama iko tofauti. Yaani nakuta tu afya kama ina, yaani naota ndoto za ajabu ajabu. Ajabu ajabu, maana naota tu nakula vinyesi vya kuku, sijui vitu vya ajabu ajabu nakula, lakini mwili ukaanza kuzoofika zoofika kabisa.
Shindwa kwa jina la Yesu.
Sauti kama naisikia kabisa, roho inaniambia niondoke eneo lile, niondoke eneo lile. Sasa bahati nzuri nikapata dharura, mdogo wangu akanipigia simu kwamba anataka nikamsaidie kupiga mpunga. Nikaona hii ndio nafasi yenyewe ya kuondoka eneo hili.
Mm.
Ikabidi sasa hapo ngoja ni nani juzi ikabidi tu nilazimishe kuondoka japo ni mchana, ngoja tu niondoke hapa. Yaani sauti kabisa naisikia hiyo, niondoke. Pana yani kama nazingirwa na vitu vya ajabu ajabu. Naviona kabisa kama roho inanishuhudia. Sasa kata ngoja tu niondoke, panda gari na mtoto wangu, nimefika mahali hapa. Kitu cha kwanza jana, sasa ngoja kwanza nikaonane na baba.
Mm.
Kama kawaida yangu, nikija Mbeya lazima nionane na baba.
Amina.
Kwa nilipofika hapa baba kweli kipindi cha nyuma aliniambia mambo mengi bado sijatekeleza. Na jana Mungu akamwambia hilo hilo tena bado sijatekeleza. Lakini naomba muendelee tu kuniombea, manake ya kwamba Mungu tu anisaidie nipate niwe kamili, nije nitekeleze lile ambalo mtumishi wa Mungu amenielekeza. Ndiyo, lakini ninataka nielekee Dar es Salaam mara moja, alafu nitakaporudi nije nikae kama alivyo baba alivyoniambia baba kwamba nikae nipate nguvu ya Mungu ndipo nielekee huko.
Amen.
Lakini napenda kumshuhudia Mungu kwamba toka nilipotoka kule hali yangu ilikuwa mbaya mbaya, lakini nilipofika hapa jana walivyoniombea, kwa sababu moyo wangu ulikosa kabisa amani.
Mm.
Yani nimekosa amani, nikulia tu, lakini toka nimeombewa nimepata amani, ni mtu wa kucheka, kufurahi.
Mm. Amen.
Namshukuru sana Mungu. Mara nyingi nikija katika madhabahu hii huwa Mungu ananitendea miujiza kupitia mtumishi wake. Baba huwa akiniombea huwa napata amani sana.
Amen.
Mungu sana. Mungu awabariki sana.
Amen. Ndiyo.
Baba, nakushukuru sana kwa maombi yako.
Amen.
Watu ambao wengine hawakuja jana hawakuwepo, leo nimeona ameanza kuwa tofauti tena.